Kitu cha kwanza nilikuwa nataka nishukuru wa support yenye nimepata kutoka kwa bodi ya timu, kutoka kwa wadhamini, kutoka kwa wafans. Hamwezi aminia watu wenye wanapenda Young Africans. Nimepata message mingi sana kutoka ulimwengu wa dunia, watu wako Amerika, watu wako Europe, watu wako mahali mengi. Kitu chenye kimenileta hapa ni kutumika na timu ya Young Africans. Young Africans ina historia kubwa sana, ina historia kubwa East Africa na Afrika yote. Kitu chenye tunataka, kuna watu wengi wanatamani kuona chenye tutaweza, na kitu kingine tumesema vitu vyote, lakini kitu cha kwanza mimi natia mbele wachezaji. Wachezaji ndio watafanya kazi. Nataka na mimi niwatie condition nzuri za kufanya kazi, wao ndio watatupatia matokeo, wao ndio watapatia furaha wana Yanga. Asante sana.
Asante.
Asante. Sasa zamu ya mwenyekiti. Karibu mwenyekiti uzungumze kwa niaba ya club. Nafahamu mchakato ulikuwa mrefu sana mpaka tumefika hapa. Karibu.
Ya, asante. Kwa niaba ya kwangu mwenyewe, kwa niaba ya kamati ya utendaji na kwa niaba ya wadhamini wote wa klabu na kwa niaba ya wanachama wote wa Yanga, nionyeshe furaha yangu kwamba ni jambo jema kwamba hatimaye mwalimu ambaye tulikuwa tumemkusudia kabla ya kuanza mazoezi ya dirisha dogo hatimaye amepatikana. Ni sio jambo rahisi kumpata mwalimu, lakini hatimaye tulikuwa tumekubaliana naye. Bahati mbaya ilitokea masuala ya kifamilia ikashindikana kuja, lakini dhamira ile kwamba tungetaka tuwe naye imeonekana baada ya kwamba yuko tayari kuja. Hatukusita kwamba njoo, nafasi bado ipo. Kwa hiyo kwa mwalimu nimwambie kwamba kama ulivyosema unapata simu nyingi, ni kwamba hata sisi kama kamati, sisi kama wanayanga tumefurahi sana ujio wako. Uliposema mara ya kwanza huji, tuweza kuamua kubakia na mtu mwingine yoyote, lakini dhamira, kwa sababu tuliamua kwamba wewe ni chaguo sahihi. Uliposema una nafasi na inawezekana masuala ya kifamilia yamepungua, basi tukasema urudi, na tunashukuru kwamba umekuja haraka ilivyowezekana. Safari ni ndefu, lakini hatimaye umefika. Sisi kama klabu pamoja na wadhamini na wanachama kwa ujumla tutakupa ushirikiano kwa 100%. Na kama hapa tumeongea kidogo pale kabla tujaja hapa, tuko wazi. Uongozi wetu ni shirikishi, tuna taratibu ambazo ziko wazi, taratibu ambazo itakufanya wewe ukutane na management kila wiki, kwa sababu najua timu kufanya vizuri lazima kuwa na wachezaji wazuri, kuwa na technical bench nzuri na kuwa na management nzuri. Kwa hiyo tumetengeneza utaratibu ambao kila wiki lazima tukutane kati ya technical bench na management ili tuone kama kuna jambo lolote la kufanya wewe ufanye kazi yako vizuri na sisi management tuweze kuwajibika ili kazi yako iende vizuri. Inaweza kuwa ya kwako au yale ya wachezaji. Yes, anasema saini. Angekuwa na saini hata yeye. Yaani itaona ya saini na mimi na saini.
Na zoezi linaloendelea hapa kwa hivi sasa ni kutia ndoa. Mimi Kaze kocha nakubali kuitumikia klabu ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria, chini ya mwenyekiti wa klabu hii Dr. Swala Mshindo. Kama ambavyo unaweza kuona tumefanya kubadilishana, mimi nimesaini hapa na wewe saini hapa. Ni kandarasi ya miaka miwili kama ambavyo tumefahamishwa, na kwa kufuata taratibu kwa maana ya sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pale tu atakapopata basi kibali ataweza kuanza rasmi majukumu yake ya kuitumikia klabu ya Yanga. Najua wanachama huko na mashabiki mlikuwa na kiu kubwa sana ya kuweza kumpata kocha mpya mara baada ya kocha mwingine kuondoka. Lakini sasa amewasili na kilichobaki basi ni kuwapa ile tunasema kabumbu safi, wenyewe vijana wanasema Mpira wa biriani. Haya sasa ndo tunachokisubiria. Uzuri kocha mwenyewe anazungumza Kiswahili, kwa hiyo mambo yataendelea kwenda vizuri. Kama ni mashabiki watakuwa na fursa ya kuweza kumjua, kwa sababu sisi lugha yetu ya taifa ni Kiswahili na si vinginevyo. Kwa hiyo na kocha naye anazungumza Kiswahili, naamini atakuwa ni mwepesi.
This is a very exciting day for us as Young Africans. Today we are officially announcing our head coach for the rest of the season. Without going back the last few weeks, as part of the background that we have parted ways with our previous